Moyo kana kwangua, akili yangu iko juu inasugua. Oya Mr. DJ, dun, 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 dun. Nipate nini DJ? Nikisema hivi unaimba.
Sio hivyo, ni hivi. Ili kenge litakuja kuniua. Hivi siku ile si ulitaka kuniua wewe? Hivi nikuulize, shida ilikuwa ni nini mpaka uniokotee mawe siku ile?
Yaani nashukuru ala wako, isingekuwa hivyo wewe.
Ndio kwanza kuna kitu kimeng'ang'ania.
Kitu gani? Kwa hicho kitu mimi nikisubiri ukitoe ndo nani eti?
Aya, ongea.
Hivi kwanza jana blaza, yule mwanamke wetu ajaja.
Alafu sasa hivi nina wivu, nitakuja nikupige kichwa. Siku ile unanishikia mawe kwa ajili ya mwanamke.
Nani hana wivu?
Mawe.
Nani hana wivu?
Nitakuja nikutekenye dogo au nikutekenye. Alafu humu ndani kuna kitu kipya kimeongezeka. Umekileta wewe eti?
Kitu gani?
Chawa. Eti juzi ile natoa hivi.
Acha acha.
Ile natoa shati hivi. Sawa. Nasikia kaubaridi kwa mbali, natembelewa na kitu. Nikasema ni nini hiki? Dogo, huu unaoga, acha ujinga na wewe, huu unaoga sawa? Huu unaoga. Sawa? Tuwe serious sasa. Huyu demu, kiufupi, huyu mwanamke atatupanda kichwani. Unataka tumfanye nini? Tuachane naye au tufanyeje? Maana hapa kuna kitu nimekigundua mimi. Si wewe unanionaga sina akili, lakini mimi nina akili kuliko wewe. Huyu mwanamke atakuja kutufanya sisi wenyewe tuuane kwa vitu vya kijinga. Tunafanyeje?
Hmm?
Nyoko.
Aye, wewe umesema tuingie kwenye serious, unanitukana.
Ah ah, shida wewe akili zako hazina akili vizuri. Ndio maana tunaambiwa sisi ni machizi. Akili yako, maana mimi wananijuaga na akili nzuri.
Wewe una akili nzuri kunizidi mimi. Wewe, mimi juzi nimepita pale nani lami pale, sawa?
Eh.
Ile naenda enda hivi nikapishana na wanawake wa watatu. Watatu, watatu, sawa?
3000.
Eh, 3000. No, three woman.
Unajua mimi nina akili kuliko wewe kwa sababu gani? Mimi hata nikienda chooni sikosei, nalenga tundu.
Nani alenga kitundu?
Sasa wewe ni nakutaka vitu hadharani. Hebu tuwe serious basi. Kwa hiyo tunamfanyaje yule mwanamke?
Nitakutangazia. Wewe unasema unanidhi. Nitakutangazia. Alafu kuhusu huyo mwanamke. Ah. Wewe mwache tu.
Yaani sijaelewa tunamwacha kivipi? Mimi nataka tupate suluhisho. Kama anakuwa na wewe awe na wewe, kama anakuwa na mimi, ila mimi ndo ametangulia kuwa na mimi. Kama ikibidi ni kuwa na mimi, anakuwa na mimi tu, kwa sababu mimi ndo nimemtangulia.
Wewe unamwacha tu, sio tu sema na namwacha tuwe na nani?
Mi yani awe na mimi tu.
Mimi naona ameanzisha mada ya kumwacha yule mwanamke.
Ah, sasa si hapa tunayajenga, nimeona tutakuja tuuane.
Tu we na nani? Sema ni kuwe.
Ah, unajikuta mwamba sio?
Ai, kwa nivue shati uone.
Alafu acha watu wasije wakatapika.
Eti.
Hicho nacho ni kifua cha kwa kimeshamalizwa na chawa. Alafu kingine, kiporo changu alikula nani?
Si mwanamke alikuja asubuhi.
Kwa hiyo ulimuingiza ndani mkala na kiporo changu, sio?
Umejuaje?
Ah, ulimuingiza ndani mkala na kiporo changu.
Sikumuingiza, ilo umejuaje?
Eh, sasa mwanamke alikionaje? Yani yeye bila kuingia ndani kiporo alikionaje?
Nilimpa, hilo umejuaje wewe?
Ulimpa? Ngoja nikimuona ana kesi ya kujibu.
Yaani kaka wewe sasa kiporo tu ndo nataka umpige mwanamke. Ajabu.
Sasa kama sisimizi tu kula kiporo changu, wako jela sasa hivi.
Ila si
Wako jela.
Ila sasa ara mwenyekiti alipokupigia simu alianza na neno gani?
Samahani. Alianza na samahani.
Acha niende. Tunaenda wapi?
Tunaenda wapi wakati mimi namsubiria huyu mwanamke mpaka aje?
Ah ah.
Nina issue naye yani leo kinaeleweka.
Rafiki yangu.
Naam.
Mimi hapa nimekuita. Kuna wajomba zangu yani siwaelewi kabisa.
Wamekuweje?
Kuna mwanamke mmoja anawachanganya kiakili. Yaani nafikia wakati mpaka wanataka kupigana kabisa, kuuana.
Kuuana tena?
Ndio.
Kwa ajili ya mwanamke?
Yaani kuuana kwa I say, yani mpaka mimi sielewi. Kisa mwanamke. Huyo mwanamke ni nani ambaye anaweza kugombanisha wajomba zangu? Yaani sielewi kabisa.
Kwani hao wanajijua kweli wajomba zako au ndio hivyo tu? Mambo ya kitoto.
Yaani akili zao yani ndio zinazidi yani kunichanganya. Yaani nafikia kutaka kuuana kisa mwanamke.
Changamoto.
Yaani kiufupi naweza kusema hivi, wajomba wangu hawana akili kabisa. Yaani dishi antena wamechanganyikiwa.
Kwa hiyo umechagua wakati gani? Kuacha hivyo hivyo wauane au?
Mimi kama mimi nitawafuata na nitawauliza nini kinachofanya mpaka wapigane. Nitawauliza, nitaweka kikao niwaulize ni nini ambacho kinafanya wapigane. Najua nyie nashindwa kuelewa. Wajomba, sinaongeresha.
Unashinda kuelewa kama yule mcheti.
Mwacha endelee, sasa tusemesha.
Ila kweli sidhani kama dada yangu aliwazaa nyie kwa hizo tabia mlizonazo.
Alitujampa.
Tena we mkubwa ndio ningetakiwa muongoze huyu, lakini unamshauri mambo ya kipumbavu pumbavu tu.
Sasa kama mimi huwa nisindikizi kwenda chooni nianze kuhangaika na mtu. Siwezi, mimi naliacha hivyo hivyo.
Alafu sitoshe, eti mnapigania mwanamke. Mnagombania mwanamke.
Huyu anagusa pabaya, nitamnyonga. Hawa. Mjomba, tuendelee.
Anasoma risala.
Wewe muache.
Unataka tukugombanie wewe mjomba? Eti mjomba hana ndevu. Hata
Mjomba, nasikia tabia ambazo mnaanza kunidharau. Mnaanza kunidharau. Mnanidharau mimi na ni mjomba wenu.
Au tumtekenye.
Abuju, abuju. Laiti kama dada angekuwepo nyie
Akatekenye.
msingenifanyia tena. Wewe fuata tabia za kaka yako huyu, atakupoteza na kuambia.
Hey! Okay, mjomba.
Ongea naye bana. Mimi sina ya kuongea.
Okay. Okay mjomba. Okay. Sasa wewe mjomba, unakosa maneno yote tena kimbilia kwenye ndevu.
Hata saa. Ongea naye bana, mimi kwanza mimi namzidi umri, hawezi kunifokea bana.
Sasa je?
Mimi nakazidi.
Yaani sema
Alafu kaanza kunifokea afu na mimi nimekubali tu. Wewe si utakuwa ni ujinga.
Kaka na wewe Zakayo amezidi. Sasa naye.
Zakayo bibi yako.
Wajomba, nawaambia mnapotea, mwache hizo tabia, mwache hizo tabia, mfanye kazi. Yaani nafikia wakati mnataka kuana kisa mwanamke.
Wewe unajua uchungu wa mwanamke. Hivi huyo mwanamke tunamzungumzia wewe mjomba, unamjua? Unamjua wewe mjomba? Yeye si mnaoaga utatunywa pombe eti kashula.
Eti leo anajifanya. Nye, mnataka kuana.
Sasa mwanamke.
Acha tutuane, tafuana si yenyewe.
Kwani kwanza mimi siwezi nikafa. Eti kale kajua uliokuwa umebeba siku ile, siwezi nikafa.
Na wewe kale ka hivi, stika nini?
Eti na wewe sasa unipo.
Ka hivi aka uniponde mimi.
Afu walioleta taarifa ni majirani eti. Majirani waongo. Kwa kale kajiwe kalikuwa ni kadogo mjomba. Mtu auawe kwa katofali kama kale aweze kukafyatua yeye mwenyewe afu kamuue.
Alafu au majirani au natoka hapo enda kutusambazia umbea kwa anko.
Nakuja kuwanyonga.
Nisikilizeni.
Hawatoamini kwenye maisha.
Nisikilizeni kwanza.
Msikilize, msikilize.
Mimi nawaacha.
Kwani tulikuwa tumekuoa?
Na siwafuatilii tena. Tajuana Mungu wenu.
Yo mjomba usiondoke.
Wewe tutamwadhibu mwenyewe. Kana ushauri wa ovyo. Hivi unakaelewa?
Nakaelewa wapi?
Hebu nitekenye. Hebu nitekenye.
Anzia mimi.
Huyo hata sikaelewa. Abuju. Wewe Magauni. Magauni. Niletee chawa basi ndani. Acha basi, acha ujinga. Nitakujampia. Ngoja kwanza nimfuate mjomba.
Mambo ya jana. Mambo sina kuuliza.
Poa, vipi?
Ndio unanijibu dharau. Sasa iko hivi, sawa? Mimi bana nimeambiwa tu bora tu, yani mimi na mimi nimeona bora tu nikuache. Sababu mjomba akisema tukiendelea hivi hivi, hii dunia itatushinda.
Uniache?
Eh.
Alafu mimi niende kwa nani?
Sasa wewe na mimi kwani ni nani? Uende kwangu, si mwili ndo nakuacha afu roho bado inakupenda.
Wewe mimi sitaki bwana, mimi nakupenda.
Ah, nani hakupendi bana na wewe? Wewe tuachane tu kimwili, sawa? Afu roho tu na ndio tupendane, sawa?
Basi sawa, ukiniacha mimi najiua.
Eh? Unasema kweli?
Serious.
Sasa wa wali sasa. Tuna siku nyingi hivi hapa nyumbani hatuli wali. Ukijua si utakuwa umeturahisishia hiyo siku. Unajua nini?
Oh. Yaani inaonekana kabisa unipendi, si eti eh?
Yeah.
Kwa hiyo, yaani mimi nikijiua na nikafa, kwa hiyo ndo yaani wewe ndo utafurahi sana eti eh? Au wali utafaidika nao nini?
Mimi kinachoniuma unajua nini? Ni huo wali. Yaani wewe usipojiua, haki ya Mungu najiua mimi ili tuje tule wali vizuri.
Basi kama unajiua jiue mwenyewe.
Aha, na wewe unitaki eti? Unipendi eh? Niangalie usoni. Niangalie usoni. Niangalie usoni na niangalie machoni. Haya. Shauri yako, fanya unavyotaka.
Kwanza sikupendi.
Haya maneno ninayotaka kukwambia sitaki hata nikuangalie usoni. Mjomba hapa amefoka, amesema wewe ndio unasababisha sisi tutake kuoana. Kwa hiyo mimi nataka nikuache audio. Sitaki unione live.
Unayoongea unamaanisha au
Kwa hiyo naona nina jump sasa hapa siongee eti.
masikio yangu tu?
Ah? Ngoja niwe live, naona unioni, ulikuwa unioni. Namaanisha hivi, mjomba amesema wewe ni muuaji.
Muuaje?
Ndio unataka unatusababisha mimi na mdogo wangu tuuane. Alafu kwa nini tuuane kwa ajili yako? Kwani wewe una nini mpaka una nini tuletee mauaji ndani? Na kingine, tangu nianze mahusiano na wewe, kwa nini ndani nimeanza kupata chawa? Hizo ni changamoto za maana nakwambia. Cha pili, siku tu ambayo nikishiriki na wewe, siku ile si uliniita ndani ukaanza kunitekenya. Nililala mpaka saa 8, sikuenda hata kazini. Huo kama sio uuaji ni nini? Mtoto wa mwenzio analala mpaka saa 8, ni sio uuaji huo? Sasa huo ubunifu ulionao kawafanyie wengine huo ubunifu. Mimi ubunifu huo siutaki.
Kwa hiyo sasa ndo unamaanisha unipendi, unitaki au?
Mimi nakuonea aibu, ila wewe tu jua ndo hivyo. Mimi mjomba amenikataza mahusiano na wewe. Kwanza mimi bado mtoto.
Wewe tajiri mfupi, unachokiongea unakielewa kweli?
Unanifundisha tabia mbaya, mimi bado mtoto.
Nimekufanyia mangapi toka uwe na mimi? Leo hii unaniona kazi gani?
Mangapi kwa huku nitekenya ndani nikulipe? Nikulipe shilingi ngapi sasa kunitekenya ndani?
Oh, kumbe nikukutekenya tu.
Kwa hiyo kingine ni kipi?
Sawa.
Badala nizungumze mimi unakujaga ndani naamka saa 7 za mchana. Nisilalamike mimi, ulalamike wewe tu ulichonifanyia. Mimi nimekufanyeje?
Sawa. Lakini kaa ukijua nakupenda. Nakupenda tajiri mfupi.
Sio kweli. We ni muuaji. Kwa nini sasa uniambie nimuue mdogo wangu? Kumbe kuua mtu hata onekana. Mimi nilikuwa najua labda mtu nikimuua ipo siku nitamuona, kumbe sitomuona kabisa. Kwa nini sasa kama hutojirekebisha mimi nitakuwa ndo nimekuacha, labda ujirekebishe.
Sawa, lakini hayo yameshapita. Mimi nakupenda.
Aya, nenda nyumbani kwanza nijifikirie. Nikijifikiria vizuri nitakupigia simu.
Haya, poa.
Na ukumbuke nimekwambia nimekuacha audio sio live. Hivi kumbe na chenyewe kilikuwa kinanipenda. Na mimi mwenyewe kama moyo kamo kanadunda, sijui nifanyeje. Ila mimi mjomba siwezi nikamsikiliza. Sijajua mjomba ana maana gani lakini au na ana tamaa mjomba. Ila haina shida. Kaondoke tu, kananiletea weupe hapa wakunde, ni mwenyewe tuko sawa.
Ah, kumbe mjomba wao ndo chanzo. Ndo anayefanya yani mimi nanigombanisha na mfupi hadi Rama. Sawa. Asubiri, nitadili naye. Vita ndo kwanza imeanza.